Salam.
Mzee wa Pi Network Tanzania.
Wazee wa wewe sio mzee wa Pi hapo, wazee wa Pi,
Ndio mwenyewe.
Wazee wa Pi Network.
wazee wa Pi Network.
Bwana mzee wa Zanzibar, habari yako bwana? Mambo yanaendaje bwana?
Safi sana.
Okay, safi. Mzee wa Pi, karibu sana.
Karibu sana, siku nyingi sana.
Asante, asante sana.
Siku nyingi.
Umeadimika bwana.
Nimeadimika na kama miezi miwili mitatu kidogo nilikuwa nipo katika shughuli za Pi Network Tanzania.
Yeah. Ndio.
Leo nimekuja hapa, niko mimi, nafikiri wengi mnanifahamu kama mnavyoniita mzee wa Pi Network, ni kweli.
Mzee wa Pi, na leo umekuja na ndugu yangu.
Lakini niko na ndugu yangu hapa, huyu ni Warith Iman.
Ndugu
Na Warith pia mara mwisho tulipiga naye story.
Mara mwisho alikuwepo hapa.
yaani huyu ni ndugu yake Abdalla, lakini ni ndugu yake na Kaju.
Kabisa.
Lakini kumbe pia ni ndugu na Kaju Mpemba.
Anapajua hadi nyumbani Pemba huyo bwana.
Bwana safi. Kwa sasa hivi Pi Network imefikia wapi?
Oh, leo tumekuja hapa kwanza, kama kabla ya kuzungumza nimefikia wapi.
Ndio.
Warith yeye ni tunasema ni mkuu wa GCV.
Yeah.
GCV ni kitengo maalumu ambacho kiko katika kundi la wale wanaharakati, taasisi ambayo inasimamia kuhakikisha huu mradi unafikia malengo. Kwa hiyo GCV ni kitengo ambacho kinasimamia thamani ya sarafu ya Pi. Kwa hiyo kwa Tanzania Warith yeye ndo anasimamia iko kitengo na yeye ndiyo mkuu wa iko kitengo kwa Tanzania.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo nimekuja naye hapa pia na yeye ana ujumbe wake. Lakini ujumbe mkubwa ambao nimekuja nao mimi leo ni kutaka kuwaambia Watanzania wote pamoja na wale ambao tunasema ni waanzilishi wa huu mradi wa Pi Network kwamba mradi unakwenda kuzinduliwa
Ndio.
Yeah.
mwezi huu wa pili tarehe 20. Tarehe 20 kila kitu kinaachiwa, mifumo yote inaachiwa. Kaju Mpemba afanye anayotaka kuyafanya kwenye
Ndio.
We.
akaunti yake. MC Kidevu uingie kwenye akaunti yako ufanye.
Watu mlokuwa mnasema kwamba Pi Network vipi sasa, tarehe 20 ya mwezi wa pili balaa linaanza.
Haina hakuna mbambamba sasa. Kwa hiyo uzinduzi unakuwa unafanyika kwa staili gani?
Uzinduzi unafanyika kwa maana kwamba tunasema ni open network. Open network ni kwamba ile mifumo ambayo iko nje ndani ya mfumo wetu itakuwa na uwezo wa kushirikiana na sisi ambao tuko ndani.
Ndio.
Okay.
Kwa mfano kama maduka yale ambayo ya kubadilisha fedha tunasema exchange, tutakuwa na uwezo wa kufanya mwingiliano, lakini kuna makampuni mbalimbali ambayo yatakuwa yanatoa huduma, tutakuwa na uwezo wa kufanya manunuzi, mauzo, kutakuwa na mwingiliano mkubwa tu
Yeah. Okay. Okay.
Ndio.
katika blockchain ya Pi Network. Ndio maana tunasema kwamba ni open network, kwamba pale kila kitu kiko wazi.
Okay.
Kwa
Okay.
Okay.
lugha nyingine wanasema firewall.
Okay, sawa.
Firewall ilikuwa ni ukuta ambao umeziba. Sisi tuliokuwa tuko ndani ya mradi, tuko ndani tunafanya kwetu, waliokuwa nje walikuwa wako nje wanatuangalia.
Okay, na
Okay.
Lakini sasa hivi
uzinduzi unafanyika kwa ujumla au inafanyika kuna sehemu maalum ambayo labda imeandaliwa kwa ajili ya kufanya uzinduzi huo?
uzinduzi unafanyika dunia nzima,
Ndio.
Okay.
ila kwa Tanzania nitamkaribisha kiongozi mwenzangu hapa Warith aweze kuzungumzia, kwa sababu jukumu ile tumemkabidhi yeye na yeye ndo ambaye analisimamia.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo angeweza kuelezea uzinduzi wetu Tanzania tunauzindua wapi rasmi.
Sawa, sawa, mpishe kidogo au ngoja tu.
Sawa, msogezee mic. Msogezee mic tu hapo.
Sawa, asante.
Ndio Warith.
Ndio.
Karibu sana kiongozi. Haya, tuambie kwa Tanzania inazinduliwa wapi?
Kiukweli katika mfumo wa huu mradi ni mfumo wa blockchain technology
Ndio.
Yeah.
ambao umekuja kwa ajili ya kurahisisha especially masuala haya ya coin. Na coin ambayo tunaenda kudili nayo hapa ni coin ya Pi. Lakini sisi tulikuwa tumepanga tukutane kwa pamoja kwa sababu tuliona kwamba kuna umuhimu wa kukutana. Tumechagua mabalozi wa kila mkoa.
Ndio.
Mikoa takriban 31 Tanzania, tumechagua mabalozi wa kila mkoa. Tulikuwa tunafanya tukutane, tufanye kikao cha pamoja kwa ajili ya kuwakutanisha baadhi ya wafanyabiashara na wajasiriamali, kwa sababu hii coin imelenga moja kwa moja katika masuala ya utility, kununua bidhaa pamoja na service mbalimbali.
Ndio.
Kwa sisi watu wetu wa muhimu sana wa kuwapata ni wafanyabiashara pamoja na wajasiriamali. Kwa hiyo tulipanga kukutana katika mji wa Morogoro mnamo tarehe 20 mwezi huu wa pili mwaka 2025.
Ndio.
Lakini kwa bahati ya Mungu pia ndani ya siku hiyo hiyo tuliopanga sisi tukutane Morogoro, ndio likaja tangazo ya ile launching ya Open Network.
Kwa hiyo itakuwa ni faraja na furaha kwetu sisi, inatukutanisha viongozi wa kitaifa katika mji wa Morogoro, ndani yake kukiwa na tukio hilo kubwa la dunia nzima. Kwa hiyo sisi event yetu tutaifanya Morogoro na tutakuwa tunatoa mwelekeo na maendeleo ya ile project inavyoenda, tukiwa kama viongozi kule tutapata kujadiliana na kuwapa mustakabali wa maendeleo kwa ajili ya maendeleo ya taifa kiujumla, kwa sababu katika nchi ya Tanzania bado still tuko nyuma kwenye masuala ya crypto, lakini kwa vile tukio kama hili likitokezea wakati ndani yake sisi tuna event ya pamoja viongozi, tutakuwa na kauli moja kuwapa wale ambao tunawaongoza huku chini.
Ndio. Ndio. Bana, safi sana. Tunatumaini kabisa Watanzania tumeweza kusikiliza vizuri. Wewe ambaye ulikuwa una sita sita kujiunga kwenye Pi Network, basi pia ni wakati wako bwana, kwani sasa hivi watu wamechelewa, wanaweza pia wakajiunga. Mzee Abdallah Juma.
Sasa hivi bado nafasi ipo, lakini ikifika tarehe 20 mradi ukizinduliwa, kuna hatihati kubwa, na ndivyo itakavyokuwa.
Nafasi kumbe ipo.
Waliokuwa nje watakuwa wako nje na sisi tuliokuwa ndani tutakuwa tuko ndani.
Ndio.
Waliokuwa wako nje watapewa masharti ya kuweza kuipata hii sarafu, watakuwa na masuala ambayo lazima wayatekeleze ili waweze kuipata hii sarafu. Kwa hiyo muda, ninachowashauri, huu muda uliobakia sasa hivi, kama ulikuwa na akaunti yako uliitelekeza ukaiacha, rudi, watafute wataalamu wa kurudishia akaunti yako.
Unawashauri nini sasa? Ndio.
Na wewe ambaye bado hujajiunga, hebu jiunge. Huu mradi ni mkubwa jamani, huu mradi ni mkubwa sana, na tunasema kwamba hakuna gharama ya wewe kuweza kuipata sarafu ya Pi. Kama kila siku unasikiliza, unaingia Facebook, unaingia Instagram, unaingia TikTok, sio Snapchat, unapata bando la kuweza kuingia kwenye mitandao yote, utawezaje kukosa bando la kuweza kufungua akaunti ya Pi Network? Kwa hiyo muda uliobakia unatosha kwa Mtanzania kuweza kujiunga, na mradi ukizinduliwa na yeye atakuwa ni mwanzilishi, ni pioneers wa Pi Network.
Okay. Okay, na asilimia kubwa changamoto kubwa ambayo nimeiona ni katika upande wa Watanzania kuweza kujiunga. Asilimia kubwa ni kwamba wengi sio watundu wa simu. Unakuta mtu kweli ana tambo, sawa, na smartphone yake vizuri tu, lakini pia ana bando la kutosha, ila lazima asaidiwe namna ya kuweza kujiunga kwenye Pi Network. Sasa hilo nalo pia ni muhimu zaidi kuweza kujua kwamba utoe labda namba za simu, sawa, kwa yote ambaye pia anahitaji kusaidiwa kwa ajili ya kujiunga, ili angalau iwe rahisi, kwa sababu tarehe 20 bwana sio mbali, zimebaki kama siku 6 tu hivi. Kwa hiyo watu wachangamkie fursa. Kwa hiyo hiyo namba utakayoitaja ni namna gani sijajua, sawa, watu watakufuata labda kwenye WhatsApp, ili angalau uweze kuwatumia link namna ya kuweza kujiunga na vitu kama hivyo, au utachukua jukumu gani? Kwa hiyo ni wakati wako Abdallah kuweza kutaja namba za simu.
Yeah.
Nafikiri ni utaratibu ambao tunatumia muda wote, huwa tukija mara nyingi hapa tunatoa hii namba, ni kwa ajili ya WhatsApp tu.
Yeah.
Kwa hiyo ni namba kwa ajili ya WhatsApp. Wewe una shida au unahitaji kujiunga na huu mradi, dakika za mwisho umeuelewa na umetamani, basi tutawasiliana kwa namba hii ifuatayo ya 0784 82 59 79. Tumia namba hii kwa ajili ya WhatsApp tu, usipige wala usitume message ya kawaida. Ingia WhatsApp nitumie kwamba ninataka kujiunga na Pi Network, tutakupa maelekezo.
Ndio. Na usiseme kwamba huwezi kutuma WhatsApp kupitia namba hii, kwa sababu ili uweze kujiunga na Pi Network lazima uwe na smartphone pamoja na bando. Kwa hiyo hakikisha tumia namba hii hapa ya Abdallah Juma kupitia WhatsApp namba 0784 82 59 79, 0784 82 59 79.
Na yeah.
Upande wako Warith?
Warisi unapatikana vipi?
Namba ya simu 0766
0766
195
195
806.
806. Bana Warith namba yake ni 0766 19 58 06.
Wanamuita Waris. Waris, mwambie kidevu nakaa wapi mimi kwetu? Mwambie bwana tulia sasa, mbona unaongea mwenyewe?
Chake chake chake.
Mwambie.
Mpemba mmoja huyo, Mpemba
Pemba wapi? Mwambie wapi?
Chake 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 chake.
yake wa macho mane huyo.
Asante sana bwana Abdallah Juma, natumaini kwamba ujumbe umefika kwa Watanzania.
Side.
Sasa hivi pia wachangamkie fursa. Tarehe 20 Pi Network inazinduliwa rasmi.
Rasmi kabisa.
Kwa hiyo wote Watanzania sasa wenye smartphone waini haraka zaidi kuweza kujiunga kwenye Pi Network.
Siku zimebaki chache sana.
Zimebaki siku 6 tu. Ili uweze kuwahi angalau uweze kwenda sawa.
Sawa.
Bwana Abdallah Juma nakushukuru sana. Labda sio kama una la ziada.
Side si anajua Abdalla Juma anaondokaga na mziki gani jamani?
Wewe
Kabla ya kuondoka,
unataka kumuita Abdallah Duma? Usimuite hiyo neno bwana. Anaitwa Abdallah Juma.
Wewe tena.
Juma. Mpe mic.
Usichapie wewe.
Warithi, labda kama kabla sijaaga lolote la kuzungumzia kuhusiana na tukio letu la Morogoro.
Tukio la Morogoro ni tukio moja kubwa sana, na ili tunalifanya kwamba ni tukio la kitaifa. Na mara hii tumeamua kubadilika, instead ya kuwakusanya pioneers wote, mara hii tunaenda kudili na wawakilishi wa kila mkoa,
Yeah.
Ndio.
kwa sababu wawakilishi wao ndio watakuwa ni walezi na waliokuwa majukumu ya mkoa husika.
Ndio.
Kwa hiyo tunategemea takriban kutakuwa na ugeni wa maambassadors kutoka mikoa tofauti tofauti Tanzania. Tunategemea kupata wafanyabiashara, tunategemea kupata baadhi ya watu mashuhuri pamoja na baadhi ya watu wa serikali ili kuja kutoa elimu jinsi gani ya matumizi ya hii project ya Pi Network baada ya kuzinduliwa, kwa sababu huu ni mfumo wa tofauti kabisa.
Ndio.
Tusizoee kwamba zamani ilikuwa mifumo ilipokuwa inakuja moja kwa moja kwa ajili ya kupata tu hela.
Ndio.
Lakini hii sasa hivi hatutaki kupata hela. Sisi tunataka tukienda petrol station, instead ya kulipa fiat tulipe kwa Pi. Tukienda supermarket, tukienda pharmacy, tukienda shops na sehemu nyingine tofauti tofauti, tukienda tulipe kwa kutumia Pi. Kwa wale ambao tunawahitaji ni wafanyabiashara, wawekezaji, madaktari, wakulima na watu wengine, kwa sababu hii coin imetengenezwa kwa ajili ya kuja kutumika kwenye jamii na sio kutumika tu kama ni fiat.
Ndio. Okay, sawa. Basi haina shida, tuchagua ngoma ya Singeli hapo. Tuage nayo. Au unamwachia Abdallah Juma? Warith. Bwana. Abdallah Juma bwana anajulikana ngoma yake ni ipi bwana?
Kaju nafikiri anafahamu bwana yuko Kaju
Yaani sio mimi tu.
Hata Side pia.
Side anafahamu vile vile. Wewe mwachie kazi yake Side.
au Side.
Inatosha Side.
Haina shida, Side Mtatari.